Washikadau mbalimbali kujitokeza kufadhili shule za watoto walio na ulemavu na wanafunzi wanaoishi na uwezo maalum. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jengo la mankuli katika shule ya walemavu ya Lukore huko Matuga, mwenyekiti wa kamati ya mipango katika Baraza la Kitaifa la Hazina ya Walemavu Julia Ojiambo amesema walemavu wanafaa kupewa usaidizi mkubwa ili waweze kutimiza ndoto zao za maisha.
Mwalimu na Board of Management wamejitahidi, wamejenga dining hall na kitchen tumehudhuria leo. Mjengo umemalizika, jikoni imemalizika, iko na maji, iko na stima, iko na jiko, iko na sufuria, iko na chumoni, na tumesema asante sana kwa hizo pesa tuliwapatia, wamezitumia vizuri. Tukaona ya kwamba wamepewa kidogo kidogo, walipata wameitumia vizuri, wanastahili kuendelea kusaidiwa. Kwa hivyo tumetoa kilio ya kwamba wadhamini wengine popote walipo waje watembelee Lukore Special Unit, wasaidiane na wazazi kuwajengea ingalau kuongezea kadometry kingine au classroom au mahitaji ambao wazazi watatambua.
Tunawashukuru sana, na hivi leo imekuwa ni siku ya kilele ya kufungua jengo ambayo ilikuwa ni mradi ambao tulikuwa tumeuandikia kwanza wa mradi wa milioni 2.7 ambao ni jengo la mankuli pamoja na jiko. Kwa sasa usalama ni vile sisi wenyewe na wazazi tukiungana pamoja kwa hali nzuri ndio tumeweka usalama, japokuwa tuna uhitaji zaidi wa kuboresha usalama kwa kupata fence. Tukipata fence, usalama utakuwa umeboreka zaidi.